Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ameonyesha kuwa hataki mchezo ndani ya kikosi hicho kufuatia kuwataka nyota wake wa kikosi hicho akiwemo Saido Ntibazonkiza ama Saidi Ntibazonkiza na Fiston Abdulrazak kuhakikisha wanaolinda uzito waliokuwa nao. Hii ni Sport Hit Talent Online TV, karibu. Ni kwamba tunaambiwa kwamba Fiston apigwa mkwara mzito, na ni kwamba tu kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze ameonyesha hataki mchezo ndani ya kikosi hicho kufuatia kuwataka nyota wake wote wa kikosi hicho akiwemo Saido ama Saidi Ntibazonkiza na Fiston Abdulrazak kuhakikisha kwamba wanaolinda uzito waliokuwa nao. Wachezaji wa Yanga wamepewa mapumziko ya siku 10 hadi tarehe 25 ndipo kikosi kitarejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya ligi inayotarajia kuendelea Februari mwaka huu. Taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata zimesema kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa benchi la ufundi la timu hiyo liwamepima uzito nyota wote kabla ya kwenda mapumziko mafupi, na ikiwamo mchezaji yeyote atarudi na uzito tofauti na ule aliondoka nao, basi atapigwa faini kutokana na kutozingatia programu aliopewa na kocha. Nukuu, anasema kocha amezungumza na wachezaji na amewataka kuhakikisha kila mmoja anakuwa makini kwa kuzingatia uzito wake kwa kuhakikisha awali vitu vyenye sukari nyingi pamoja na vyenye protini nyingi ili kuhakikisha wanakuwa katika uzito ule anaotaka kocha, akiwa ni pamoja na kuendeleza mazoezi. Amesema kama mchezaji akizidisha uzito atapigwa faini na kuwajibika hivyo. Kwa hiyo hata Fiston Abdulrazak ambaye ameweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo naye amepigwa pia mkwara huo. Haya bwana, ni katika tu kuhakikisha kwamba kikosi kinakaa katika msimamo mzuri. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Niseme asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, la kama bado basi fanye hivyo ili uweze kupata taarifa zetu zote. Kumbuka ni Sport Hit ya Talent Online TV masaa 24 siku 7 za wiki. Hii ni updating ama ni Sport Talent Online TV. Asante.